Tunasema karibu nyumbani jamani, mavuno yote tutayapokea. Katika pumzi hiyo ni kwamba raia wa Haiti nchini Marekani wanaendelea kupinga uamuzi wa Rais William Ruto kupeleka maafisa wa polisi wa Kenya nchini humo. Hatua hii ikionekana kuwa ni mojawapo ya vigezo vikuu katika safari ya Rais William Ruto nchini Marekani. Na akiwa ikulu ya Marekani, Ruto aliahidi kufuatilia na kufanikisha operesheni hiyo ambapo Kenya itaongoza ujumbe wa vikosi vya polisi kutoka nchi tofauti kwa madhumuni ya kumaliza magenge ya kihuni nchini Haiti. Mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi kutoka Washington.
Nje ya ubalozi wa Kenya jijini Washington DC, raia wa Haiti waliandamana kupinga maafisa wa polisi wa Kenya kwenda nchini mwao.
That one US occupation. Power to the people. You know Ruto is a slave, right?
Yeah.
He's a slave.
Yes,
He's a slave.
Why are you saying that?
I'm from Haiti.
Yes, why are you saying that?
We are here today to protest against what Ruto is about to do.
Hata hivyo, kwenye kikao chao cha kwanza na wanahabari, marais wa Kenya na Marekani walitoa baadhi ya makubaliano yaliyotokana na ziara rasmi ya Rais William Ruto nchini humo. Marekani hususan ukitoa ufadhili wa silaha na miundo misingi ya kufanikisha operesheni ya polisi wa Kenya Haiti.
We've committed to provide the wherewithal, the intelligence and equipment and the like to Haiti, and so it's a logical thing. And you have a first-rate capability, and you keep your word.
We have made tremendous progress in making sure that we create security at home, but that does not take away our responsibility. Even as we were deploying troops and policemen in our own country, in North Rift, to sort out the banditry problem, we still deployed 1,000 troops to DRC Congo, because that is our neighborhood. We have 5,000 troops in Somalia, because equally that is our responsibility. And Haiti should not be an exception.
Marais hao wawili walikuwa na kibarua kigumu cha kufafanua sababu ya Kenya kushiriki kwenye operesheni hii licha ya changamoto nyingi za kiusalama hasa kwenye bonde la Ufa.
Haiti is in an area of the Caribbean that is very volatile. There's a lot going on in this hemisphere, and we're in a situation where we want to do all we can without us looking like America once again is stepping over and deciding this is what must be done.
Hata ingawa Kenya imeonekana kushawishika na kuungwa mkono na Marekani kuondoa maafisa wa polisi nchini na kuwaleta barani hapa Marekani nchini Haiti, hisia ni kwamba Rais William Ruto angali akona kibarua kuhakikisha kuwa usalama wa ndani nchini uko imara. Bridget Ngana, NTV kutoka White House, Washington DC.